Hayo ni kwamba maandalizi ya uchaguzi katika kaunti ya Taita Taveta yanaendelea kwa njia iliyo shwari, huku msimamizi mkuu wa uchaguzi akidokeza kwamba shughuli ya kusafirisha vifaa hadi kwenye vituo vya kupigia kura inakaribia kuanza. Sasa basi, nampisha mwanahabari wetu Keith Simiyu atupashe mengi kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti hiyo. Kwako Keith.
Hayawi hayawi huwa hatimaye imesalia siku moja tu kuweza kuadia kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9, na hii leo tumeweza kufika tu hapa katika kituo cha Mwangea hapa Voi, ambapo ni kituo ambacho kitakuwa kinatumika pia kuweza kuhesabu kura za eneo bunge la Voi. Tukumbuke tu eneo bunge hili la Voi lina wapigaji kura wengi zaidi katika kaunti ya Taveta, ikiwa na wapigaji kura 60,000 ambao wameweza kusajiliwa kuweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa hapo kesho. Na hii leo pia tumeweza tu kushuhudia tu zoezi la ufunguzi wa masanduku ya upigaji kura pamoja tu na wale wawaniaji ambao pamoja na maajenti wao ambao wameweza kufika hapa kuweza kuhakikisha tu makaratasi pamoja na masanduku yako sawa, kuhakikisha kwamba zoezi la upigaji kura hapo kesho litakuwa la huru na haki. Tumeweza kupata fursa kuweza kutangamana na baadhi yao ambao wameweza kufika hapa katika zoezi hili, na hii hapa hisia zao.
Matayarisho yamefanyika kabambe. Naridhika na matayarisho yaliyofanyika, na kitu naomba tu ni kwamba tufanye uchaguzi wa amani, kwa sababu tayari tumefanya kampeni zetu kwa amani, na kwa sababu hiyo mshindi atakayepatikana basi sote turidhike na tusifikie kiwango cha kuwa tuweze kukosana, kwa sababu sote ni Wakenya na tunapenda Kenya ibaki kwa Kenya moja.
Tumejionea ya kwamba karatasi ziko sawa, kila kitu iko sawa, security wise pia tumeona everything imepangwa vizuri na tume ya uchaguzi ya IEBC. Ile kitu nahimiza kutoka kwa wananchi ya kwamba hiyo kesho saa 11 vituo zitakuwa zimefunguliwa. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi, wakuje wapige kura na pia wadumishe amani na wasikubali kuhongwa na kugawanywa na siasa ya chuki. Warauke asubuhi wapige kura kwa amani.
Shukuru kwa vile sasa tumeona siku imekaribia ya kukamilisha yale tulianza kwa miezi 6 iliyopita. Yangu tu matumaini yangu ni kwamba tofauti na miaka mingine ya kisiasa, sisi tuna expect IEBC wafanye kazi yao vizuri, na kabla hata kusema mambo ya maagent, tunajua kuna IEBC officials. Tuna expect wao wafanye kazi ambayo ni ya kuaminika, na wafanye kazi wakiwa neutral, na wafanye kazi kwa niaba ya wananchi ambao tunawadhamini wafanye hii kazi. Kwa hivyo mimi ni kwamba nimeona security wamejipanga, naona wako tayari, na sisi wananchi pia ground wako tayari.
Nimeona kwamba kila kitu kiko shwari. Ninaamini kwamba IEBC imejipanga vizuri, na langu ni kuwaomba kwamba wananchi tujitokeze kwa wingi ili tufanye uamuzi kwa amani.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na wawaniaji ambao wameweza kufika hapa hii leo kuweza kushuhudia tu zoezi hili, na wameweza kutoa tu wito kwa wapigaji kura kuweza kufika kwa wingi hapo kesho ili waweze kufanya wajibu wao wa kuweza kuchagua viongozi ambao wanawataka. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.